Nyingine.
Nyingine.
Yes.
Sasa bwana, maafisa usafirishaji ambao wanaruti kutoka mjini Koka kwenda Kariakoo Mnazi Mmoja, leo tangia asubuhi pale Mwenge Mataa ndo kwa mpaki
Mpaka Machinga pale wengine.
pale, ya.
Machinga complex. Yeah.
Sasa wako wamegoma, na mgomo wao wanachodai kwamba wamezuia kuingia kwenye kituo cha Mwenge na kipya, na ukiingia unagongwa faini.
Kituo cha mabasi kipya hichi.
Sawa, hata kupakia abiria au kushusha nje ile lango la kituo ukionekana kazi unayo, na wakamata unapigwa faini 400,000.
Ukionekana kazi unayo.
Umeona bwana. Sasa kama una mdomo mzuri unazungumza, unaweza ukatoa jiwe, ukatoa 50, 70. Hey, bwana niache jamaa nakwambia. Hapo jamaa bwana anachosema wanajifanya abiria. Yaani hao wakamataji wanajifanya abiria. Kwa hiyo ukijichanganya ukampakia yule jamaa akiingia tu hapo hapo, au anakaa abiria afu naye anakwepa. Kwa akipanda anakugeuza, anamwambia shusha abiria, naye anakuambia upakie. Sasa anakuambia mimi naachaje kupakia afu namuona ni abiria? Nitajuaje kama huyu kweli?
Ni msimamizi.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa jamaa analalamika, na mwanzo anasema kwamba wao mwanzo walikuwa wanaingia kwenye kituo kabla kujengwa. Lakini baadaye wakaambiwa kwa sababu hapo kuna kijengwa kituo, basi moja kwa moja nyinyi ameni hapa kwa muda, sawa, mjishikize tu hapa, alafu chuma kikirejea mtarudi. Sasa jamaa anasema wamekatazwa kuingia, inakuaje?
Na ule muda ambao umepewa umeisha.
Na kituo kimekamilika.
Inaweza ikakamilika, lakini sasa kuna taratibu ambazo lazima upewe.
Taratibu gani sasa? Wakati ushaniambia kwamba kituo kikamilika mimi sasa kwani wanapopaki pale ni kituo?
Sasa kimeisha, utakuja tu kimeisha, unaingiza gari ndani.
Kwani kile ni kituo pale unapopaki pale? Unapoona sio mpaki barabarani kabisa pale. Tena pale wasema kwenye filter. Kwa sababu kama unatokea Ukoka kuna filter pale.
Ndio, ndio.
Unaona? Sasa wao wanakaa pale kwenye ile filter ya kukata kushoto, wanabana.
Wanabanana pale.
Sasa kile ni kituo. Kwa sababu pale ukitizama wapo kwenye, wamesimama kwenye hifadhi ya barabara, wako ndani ya barabara. Kwa ukitizama tu mazingira tu jinsi yalivyo pale, hata anavokaa, hata ukiwa unatokea mlimani, ukiwa unakuja unaziona zile gari zimekaa, yani zimekaa.
Kwa kuna kituo cha mabasi afu na stendi ya mabasi. Kwa wale wapo kituoni.
Wapo kituoni, lakini pale ni kwa njia. Kwa nini wasiende kule?
Ndio.
Sasa moja kati ya dereva anaitwa Sulesh Saidi aliweza kuzungumza.
Kaongea mengi sana.
Tubidi tu bwana, hebu niambie, tulimfuata na Ndinga tukamwambia hebu tusaidie.
Tusaidie.
Nini kipo hapa?
Naitwa Sulesh Saidi, ni dereva. Sisi bwana, changamoto kubwa ni swala la upakiaji, yani wa stendi. Tulipewa maeneo ambayo binafsi ambayo tukae kwa muda mpaka stendi yetu itakapokamilika, then wataturuhusu tuingie ndani. Sawa. Na hapa sehemu tuliokaa ni sehemu salama, ni sehemu hatarishi. Juzi kuna baadhi ya daladala hapa iligongwa na lori. Baada ya kumfuata yule mwenye lori akasema mmepaki gari sio sehemu salama, ni barabarani. Sawa. Kuna sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunapaki magari pale ambapo tunachukua abiria ambao wameshapazoea kama hapa. Tulikuwa tunaenda abiria wameshazoea kujia pale. Ina maana tukitoka hapa tunaenda kubeba abiria. Kuna wale watu wa manispaa wanakuja wanatukamata. Wakitukamata, wakishakamata gari wanakuambia ni gari 100,000 ili nikuachie. Umepakia sehemu si salama. Au ukitaka nikupeleke huko kaandikiwe faini 400,000 na kuendelea kama milioni. Kwa hiyo sisi kelele yetu kubwa, tumechoka kupaki sehemu si salama ambapo ni hatarishi kwa abiria. Tunahitaji sisi kuingia stendi. Kelele yetu ni kubwa kuingia stendi.
Hii ulioandikiwa, ulifanya kosa gani?
Hii kosa ni kumbeba abiria mmoja tu sehemu ambayo sio ya kituo. Nimembebea pale Mwenge sokoni ambapo nimembeba abiria mmoja, wakaja wale watu wa manispaa wakapanda kwenye gari wakaniambia shusha abiria, umepakia sehemu si salama. Na wao wenyewe wakiwepo wakijichanganya na abiria, wanajifanya kama abiria. Tena anakuja anakusimamisha, anajichanganya na abiria, wewe ukiwa unatokea huku anakusimamisha. Sasa unasimama unajua ni abiria, kumbe ni watu wa manispaa. Wanakukamata wanakuambia washushe abiria. Washushe abiria wanakuambia tunafanya maongezi mimi na wewe. Ukitaka nikupeleke unaenda kuandikiwa 400,000 au milioni. Ukitaka nisikupeleke nipe 100,000 au nipe shilingi 70,000 ndo nitakuachia wewe bila risiti. Kuna watu wameandikiwa, kuna watu wamechukuliwa mpaka 200,000. Yaani hiyo unadakisha na ushahidi upo.
Watu ndio hivyo. Wewe kama vipi ukikataa, sisi tukikupeleka kule hadi mzee unatoa 400,000. Sasa wewe fanya utaratibu mmoja, kata hapa 100 au kata 70, hiyo haina risiti, nikuachie.
Hiyo ipite njia ya panya hiyo.
Yesu nikudakisha naitwa. Yaani tunakudakisha. Sikiliza mwanangu, ukienda hadi mwanangu 400 inakutoka. Hesabu ya siku mbili, siku 4 hiyo. Yaani Jumatatu mpaka Alhamisi hiyo, hesabu yake hiyo. Kama gari inafunga 100 100. Sasa cha msingi vipi? Kata 100, hesabu ya siku moja ukata 70 hapa nikuachie. Alafu anakusimamisha kama abiria.
Kwa hiyo tukiangalia kwa hili ni kwamba maumivu yale sasa kwa madereva na makondakta, umeona kwamba sasa huu ni wakati kwamba kupitia hii situation ambayo tuko nayo huenda hili ikawa halina kikomo, kwa sababu watu washaona hapa ndo pa kupiga ulaji hapa.
Na sehemu walipopakia si Mwenge sokoni, na wao hawataki kusimama pale. Ukisimama makosa, ndio maana haruhusiwi kuingia.
Stendi imeisha
Ndio limeisha.
kamilika.
Ndio hicho anachokidai wao. Sasa chagua, hata kama chili umekamatwa na manispaa, jamaa anakuambia kama vipi mwanangu hapa 400 au utoe jiwe. Wewe unafanyaje?
Tuwasikilize.
Mwambie gari nyingine Rosa imekamatwa, walikuwa wanataka milioni 1. Sisi badala ya mgomo tumeenda kuichukua gari kule, tumewakuta wapo ndani ya gari wanataka milioni 1, wakati mimi mwenyewe tokea nianze kufanya kazi ya daladala sijawahi kupata 100,000 hata milioni 1 hata siku moja. Sasa milioni 1 unaitoa wapi? Mimi mwenyewe posho yangu napata 17,000, 18,000. Leo wewe unataka hela hiyo, wewe si unaona kama unaninyanyapaa? Yaani sosi hapo. Si tunamshtakia Mama Samia kutokana na uongozi wa chini ushashindwa kufanya kazi. Yaani wameweka mipango ya kupiga hela na hawa manispaa ndo wanasababisha sisi hatuingii ndani ili wafanye michongo yao ya kuchukua pesa. Kama hii nawakwambia, jana nimesimama hapo Mwenge Plaza wamechukua 75,000 bila cheti. Umeona bwana? Sasa hii ni kunyanyapaana. Mimi ni Mtanzania, mimi sio Mkongomani. Kile kituo kaekewa Mkongomani au kaekewa nani? Mimi nataka nijue kile kituo nani anatakiwa aingie, na mimi ndo mwanzilishi wa njia hii, so yule anaoingia. Ile gari inayoingia ndani ruti yake imeanza juzi, si hata kama ina mwaka ile ruti. Juzi tu imeanza. Mimi nahangaika, napakia kule, mara wananileta huku, huku blaza huku. Juzi tu imetokea ajali, gari imekosea njia, kabanwa mlango, kabanwa miguu, mtoto kavunjika miguu, lori limekosea njia. Hasa kama hivyo hapo unamlaumu nani? Afu tena wewe ndo manispaa. Kwa hiyo manispaa washashindwa kufanya kazi. Ndio maana hili jambo liende kwa mama moja kwa moja, aangalie wananchi wake wa hali ya chini, tunanyanyaswa na viongozi wasiokuwa na akili timamu.
Jamaa kaenda mbali sana. Unajua pale kuna ruti mpya. Kuna gari zinaingia. Kwa hiyo ukitaka kuingiza chuma inabidi TLB yako iishe. Alafu kwa mujibu wa madereva afu wewe ndo uingie pale. Na pale gari inatakiwa kuingia namba hii. Mkanga afu namba D huko C huko ambao ushakongoroka utakiwa kuingia. Si unaelewa?
Unaona
Kwa hiyo ukiingia mle vyuma.
hata magari ninayotumia kurudi nyumbani ya rangi tatu Mwenge.
Ndio.
Kuna Mnazi Mmoja Mwenge, kuna Mbezi Mwenge. Ruti mpya hii.
Ndio.
Sasa unajua kuna kitu ambacho nakiona hapa pia wana kwamba kwa nini kuna magari.